Ni ripoti za kimahakama kutoka Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu hii leo ikiwa ni Februari 27, 2025. Baada ya kusota mahabusu kwa siku 49, hatimaye mahakama hii imemwachilia huru Dr. Wilbrod Slaa baada ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kueleza kuwa hana nia ya kuendelea na shauri hilo. Nje ya mahakama, Ayo TV imezungumza na wakili wa Dr. Wilbrod Slaa, Hekima Mwasipu, ambaye anatuelezea kwa kina kile ambacho kimetokea mahakamani hapa siku hii ya leo.
Leo kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutajwa, na kwa bahati nzuri tulipoingia mahakamani DPP akatoa taarifa kwamba hana nia ya kuendelea na kesi. Kwa hiyo kesi imeondolewa kwa mujibu wa kifungu namba 91 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kama kilivyofanywa marejeo mwaka 2022. Hayo ndio yaliyojiri leo.
Unaweza kutukumbusha labda mashtaka ambayo alikuwa anakabiliwa nayo?
Mashtaka ilikuwa ni kuchapisha habari za uongo kwa njia ya mtandao, kwa maana ya mtandao wa X, ambayo yanasema kwa kifupi tu kwamba kuna maneno alitamka kwamba kuna fedha zinatoka kutoka kwa mtu fulani kwenda kwa mtu fulani. Hayo ndio kwa mashtaka yake, kwamba ilikuwa ni mashtaka ya uongo. Yep.
Unahisi hii leo ni kutokana na maombi ambayo uliwasilisha ya hati ya dharura kuhusiana na dhamana ndio imesababisha leo?
Hapana, imekuja tu kwa njia ya kawaida. Ifahamike kwamba DPP ana mamlaka ya kuondoa mashtaka mahakamani muda wowote kasoro wakati wa hukumu au wakati wa kusubiri hukumu. Kwa hiyo DPP anaweza akaondoa mashtaka ya mtu yoyote ule kwa muda wowote ule, lakini sio wakati wa kusubiri hukumu. Ndio kilichofanyika leo.